Ubikira ni kuishi katika maisha ya kitakatifu. Kuishi maisha ya kitakatifu ni kujua neno la Mwenyezi Mungu na kufanya kile ambacho Mwenyezi Mungu amependa ukifanya. Tuwe chumvi ya ulimwengu, ulimwengu usikuwe chumvi ya kanisa. Tuwe nuru ya ulimwengu, ulimwengu usikuwe nuru ya kanisa. Nikisema kanisa na kuongelea wewe. Kutokufurahisha mwili wetu, kukufa katika mwili huu. Maana maiti, ukiitingizisha maiti itakusemesha? Si ameshalala? Hata umupige hata mangumi maiti haitasema kitu. Imekufa. Hata utukane maiti, yeye atakufa huku nyinyi mwe mnamsema yeye kwanza alikuwa mchawi, alikuwa msharati, alikuwa hivi na hivi. Yeye anajua. Samesha aenda, Hajui tena. Hata mnyanyase mke wake, mnyanyase na watoto, yeye anajua amekufa. Na vile vile Mwenyezi Mungu anapenda tukufe kiroho, tukufe kimwili. Tuwe kama vile mamaiti. Kristo alikufa anaishi kiroho, na sisi vile vile tukufe tuishi kiroho, tuwe bikira wa kiroho. Mtu akikutukana muangalie kama vile hauoni, mubariki. Mtu akikuangia nenda kwenye magoti muombee. Mtu akikosa kukusalimia msalimie. Akikublock kwenye simu endelea kumtumia ma message. Ndo pale tutakuwa special kama vile watoto wa Mwenyezi Mungu. Kwa maana maandiko yanasema kwamba Mungu alituita ili tuweze kuishi maisha ya utakatifu. Ndugu yangu, dada ambaye unaniangalia, mama ambaye unaniangalia, mchungaji ambaye unaniangalia, Mwenyezi Mungu ametutoa mbali sana. Mungu ametutoa mbali sana. Tumesulubisha ujana wetu. Ulipokea Roho Mtakatifu ukiwa na umri mchache sana. Linda wewe ubikira. Umekuwa nabii, unaanza kutabiri na wewe. Linda wewe ubikira. Umekuwa umeombea watu na wewe, linda wewe ubikira. Umekuwa mwimbaji katika kwaya, linda wewe ubikira. Linda neno la Mwenyezi Mungu, linda Roho Mtakatifu. Soma neno la Mwenyezi Mungu. Fanya kile ambacho neno la Mwenyezi Mungu linakuambia. Fanya mambo ambayo watu wa ulimwengu hawawezi kuyafanya. Uwe extraordinaire.